Naam, kaunti ya Wajir imeathirika na makali ya ukame huku serikali ya kaunti ikiitaka serikali kuu pamoja na wahisani kuingilia kati.
Mwanahabari wetu Feisal Abdurrahman anakunjua jamvi la Nipashe kwa taarifa hiyo.
Siku ingali changa katika kaunti ya Wajir, rangi ya chanikiwiti imeadimika hapa na kubisha ukame kutafuna mali na rasilimali ya wenyeji na kuwaacha hoi. Mizoga ya wanyama ambao ni tegemeo kuu la wakaazi ikitapakaa kila mahali, wasisazwe hata nyuni. Kwao neno shibe ni msamiati uliotiwa kwenye kamusi kimakosa. Mifupa iliyooza na kuozeana kwenye mabwawa tupu itakupa taswira tosha ya jinsi mambo yalivyozidi unga.
Inakuwa inachukua 2 days kutafuta maji. Zinatoka zinalala katikati, zinaenda siku ya pili, then almost inachukua 3 days. So hata vile unaona hata ile bawa ndogo sasa imekauka.
We are talking of 4 months, 4 dry months. And as we talk now, the situation is very bad. So at that time, after 4 months or during those 4 months, it's going to be really a disaster.
Kufuatia ukali wa kiangazi na ukosefu wa mvua katika eneo hili la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Wajir, sasa wakazi na mifugo wanakodolea macho majira magumu. Uhaba wa maji ni tishio kubwa kwa mustakabali wa wakazi na mifugo, ingawa serikali ya kaunti imeanzisha mikakati ya kudhibiti makali ya ukame kwa kupeleka maji kwenye vituo zaidi ya 100. Serikali ya kaunti sasa inataka jitihada za pamoja kutoka kwa serikali kuu na wahisani. Feisal Abdurrahman, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Wajir.